Oh, kuna huyu jamaa ambaye ni Prince ambaye alikuwa anaingia jikoni kwake ili amuulize mfanyakazi mbona hajampea chakula. Hapo hapo bidada akaangusha taweli ambao alikuwa amejifunika nayo. Hapo hapo jamaa wetu akaona kitumbua, akaangalia hadi juu. Baadaye bidada wetu alikuwa anajaribu kumuandalia matunda ili jamaa wetu aweze kukula. Hapo hapo akaona tango na akaanza kushangaa na kuambia jamaa wetu kwamba hii tango ni kubwa na inamfaa kwa sababu ni tango ambayo inaenda na saizi ambazo yeye anazitakanga. Jamaa wetu ndo akaanza kushangaa, kwani bidada kuna shida gani? Mbona anaangalia hiyo tango na anaanza kufanya vitu ambazo hazieleweki? Bidada akaanza kumwambia wacha nijaribu kupimanisha ili nione kama hii na yako ni saizi moja. Jamaa wetu ndo akashindwa, kwani huyu ni mfanyakazi wa aina gani? Ni mfanyakazi ambaye hana aibu na haogopi na ajali kama mimi ndo mdozi wake. Bidada wetu akaanza kumwambia wacha kwanza tupimanishe hii na yako tuone kama ni gani kubwa. Hapo hapo jamaa wetu akamwambia awache ujinga na wacha tuende kupata mzigo wetu wote mzima. Oh, na kama ndio mara yako ya kwanza kupatana na hii channel yetu, usisahau kushare, kusubscribe na comment, tutakometisha sana. Tufollow kama KinjaJustin TV. Na big up sana kwa watu wote ambao wanaendelea kututia nguvu kutoka Kenya, Nairobi, Tanzania, Burundi, Congo. Big up sana, tunawapenda sana. Na wacha tuende kupata swali letu. Eti je, naruhusiwa msichana ukimpenda mwanaume kuwa mtu wa kwanza kufunguka na kwenda kumwambia mwanaume kama unampenda? Je, naruhusiwa? Na kama inaruhusiwa, tupe jibu lako hapa kwenye comment section na tutalisoma kwenye movie yetu ambayo itakayofuata. Na wacha tuende kupata mzigo wetu wote mzima. So baadaye bidada wetu baada ya kufokewa na mdozi wake, mdozi wake akamwambia kwamba aache kitu ambacho anakifanya, kwamba kwa maana hiyo ni ujinga. So baadaye bidada wetu alikuwa anafanya zake mazoezi hapa na akaanza kutegesha nyashi ili jamaa wetu akikuja ye mwenyewe akiangalia aseme kabisa. So jamaa wetu na hapo hapo alikuwa anateremka zake kwenye stairs na akaangalia hiyo nyashi ya bidada wetu venye alikuwa anajaribu kumtegea ili jamaa wetu aweze kutamanika, lakini jamaa wetu ni mtu ambaye alikuwa shughuliki kwa sababu bidada alikuwa anatoka kijijini na tabia zake zote zilikuwa za kijijini. So akaanza kumwambia kwamba ameona kwenye TV watu wanafanya mazoezi kama venye pia yeye anafanya, lakini jamaa wetu akamwambia kwamba achukue kila kitu kilicho chake na atoke kwenye sebuleni yake aende kufanyia vitu zake huko jikoni na anataka kusaviwa chakula. So bidada wetu akamwambia lakini style pia ni kali. Jamaa wetu akamwambia sitaki ujinga ambao unaofanya. So basi siku ya kesho bidada wetu akapatana na rafiki yake ambaye anaenda kwa jina la Obey. Obey pia ni mtu ambaye alikuwa anamwambia venye umeacha hii matiti yako haufai kuiacha hivyo, unafaa kuipandisha at least mwanaume akiiona aone kwamba ni matiti ambayo imechongeka vizuri, si matiti ambayo inakaa kishamba shamba kama watu wa kijijini. So bidada wetu akamwambia ni sawa, nitajaribu kuwafanyia maanani. So ndo hapa ndo mahali ambapo movie yetu ilikuwa imeanzia. So bidada wetu alikuwa anaosha zake vyombo hapo hapo Prince pia alikuwa anaingia hapa jikoni ndo akampata bidada wetu anaimba. So baada ya kumpata bidada wetu baada ya kuongeleshwa tu akachalia tawel na ikaanguka chini. Baada ya bidada jamaa wetu akaona kitumbua, lakini hakushughulika kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa ashughuliki na bidada wetu, kwa sababu bidada alikuwa si vitu zake. So hapo hapo akaenda akaogota hiyo taweli yake na akamrudishia, akamwambia kwamba funika na sitaki kuona hii tabia kijirudia tena. So bidada wetu akashindwa, mtu namtolea hadi taweli lakini ashughuliki. So kwa upande wa pili kwa bidada wetu Obey pia alikuwa anajaribu kumtega chifu wetu ili aweze kuona pia kama chifu wetu anaweza ingia kwenye mtego. Alikuwa anamwambia chifu, unajua mimi nilikuwa nimeenda kujaribu kulala lakini sijapata usingizi na sijui kama nitafanya aje ili niweze kulala, lakini kwa kuwa uko hapa tunaweza angalia venye utashughulika na mimi, kwa sababu mimi na wewe ni watu ambao sahihi tunafaana, na sijui kama unaona aje ukikubali kukuja chumbani kwangu ama tuende kumalizia kitu ambacho tulikuwa tunafaa kufanya. So chifu akaanza kumuuliza kwamba wewe kuna shida gani, unajua kwamba wewe ni beki tatu. Hapo hapo bidada wetu akamchapa kwenye kipara na kumwambia kwamba wewe kuja nende nikulambe, nikulambe kama asali, nikulambe hadi wewe mwenyewe ukose kitu cha kufanya. Lakini chifu akamwambia kwamba unafaa kujua ni beki tatu na kuna kitu kingine ambacho tunafaa kufanya na wewe kama si kuishi kama bosi na mfanyakazi. Bidada wetu akamtegesha akamwambia wewe ni nyashi, weka hata mara moja. Lakini chifu akamwambia kwamba toka hapa na uache ujinga na uache kitu ambacho nakifanya. So bidada wetu akakuja kuteta kwamba kwani mimi si mzuri hivyo ama? So huku upande wa pili pia bidada wetu alikuwa amekuja kumletea Prince chakula kwenye kitanda, akaanza kumshikashika kumdaradara ili hapo hapo akamwamsha na Prince akashtuka akamwambia kwamba nimekuletea breakfast, lakini chifu akamwambia kwamba wacha ujinga ambao unaifanya, na hapo hapo akamsukuma kwenye kitanda, lakini bidada wetu akaumia kwenye mkono. So baadaye akakuja kumpea huduma ya kwanza, akaanza kumwambia kwamba hakuwa anataka kumuumiza lakini ni tabia zake mbaya. So kwa upande wa pili kuna kijana wa chifu ambaye alikuwa ametoka zake Amerika, ni kijana ambaye ni sharobaro sana, akamsalimia bidada wetu. Bidada wetu akasema pia akafurahi kusalimiwa kama watu wa Amerika. So hapo hapo akaanza kufurahi pia, akaanza kurudia hizo style. Na huyu kijana ambaye ni kijana wa chifu ni kama tabia zake si tabia za kawaida, hata ukimwangalia kwa haraka haraka utagundua kwamba kuna kitu ambacho si poa kwa huyu kijana wetu. So kwa upande wa pili kwa Prince pia yeye alikuwa zake ushurumu na alikuwa amekazwa, alikuwa anaendesha. So dada wetu akakuja kumwangalia na kumuuliza kwamba je, uko sawa bosi wangu? Hapo hapo akasikia pririri. So dada wetu akashangaa na akaanza kusikia kucheka, lakini akajizuia. So jamaa wetu akaanza kumwambia kwamba iko sawa na hataki kusumbuliwa, lakini dada wetu pia akaendelea kumuuliza kwamba shida ni gani, lakini Prince hakumwambia. So dada wetu alikuwa anajiongelesha peke yake na kumuuliza kwamba je, kuna venye anaweza msaidia, lakini akakataa. So kwa upande wa pili kwa Ray pia dada wetu alikuwa amekuja ili so unajua ni mtu ambaye anataka atoke na mtu ambaye ni tajiri ili maisha yake yaweze kukua marahisi. So huko alikuja amekuja kujitega kwenye kwa J Ray. Baadaye Ray pia ni mtu ambaye ni vitu zake na bado ni kijana mdogo. So hapo hapo baada ya bidada wetu kujaribu kujipendekeza kwa jamaa wetu, na jamaa wetu akamwambia isiwe kesi kama hicho ndio kitu ambacho unachokitaka, so usiingie basi tumalize kitu ambacho umekianzisha. So hapo hapo jamaa wetu akavua shati lake na hiyo siku akafanya hiyo mchezo ya baba na mama hiyo siku. So baadaye akaenda akamurukia, na hii ni siku ya kesho alikuwa amemaliza, alikuwa amemserve bidada wetu chakula, na bidada wetu akasema sasa ni hapa sasa, hiki ndio kitu ambacho nilikuwa nakitaka, kwa sababu nilikuwa nataka mtu ambaye ni tajiri, mtu ambaye atakayenipenda mimi ili niweze kufaidika na mali zake. So hapa Ray alikuwa amemaliza kumwandalia chakula, alikuwa anamletea chakula. So bidada wetu akakaribishwa ili akuje kukula. Baadaye jamaa wetu akamkisi kwenye mkono akamwambia kwamba nimekuandalia chakula kwa mapenzi sana na tumaini kwamba chakula itakuwa tamu. So baada ya kufunua akapata ni mawe, na jamaa wetu akamwambia kwamba hiki chakula kinanukia vizuri sana, lakini bidada wetu ndo anashindwa sasa, mawe ataanzaje kunukia vizuri? So akaanza kumuuliza na kwa nini umenisavia mawe? Lakini jamaa wetu akamwambia ni chakula ambayo ni tamu sana. So hapo hapo bidada wetu ikabidi ajifanye ni kama anasikia kutapika ili aweze kutoroka. So jamaa wetu akaanza kumwambia kwamba harakisha urudi ukuje ukule chakula yako isipoe. So kwa upande wa pili kwa bidada wetu alikuwa anafagia zake uwanja, hapo hapo mdozi wake akakuja na akamwambia kwamba mdozi, jana niliona ni kama haukukua sawa, lakini jamaa wetu akamwambia usijali. Hapo hapo akakazwa tena. So ikabidi akimbie zake ndani ili aende kumalizia na bidada wetu asiweze kumshtukia, lakini kwa bahati mbaya bidada wetu alikuwa ameshajua kitu ambacho kinamsumbua. So kwa upande wa pili kwa bidada wetu Obey pia yeye alikuwa anajaribu kujiuliza kwamba ni mtu gani ambaye nilimpea mzigo jana, kwa sababu vitu ambazo anazifanya sizielewi, sijui mtu ambaye anaweza kuja kuletee mawe kama chakula. So hapo hapo akaitwa akaambiwa kwamba kuja, kuna marafiki zangu ambao wamekuja na nataka ukuje kuwasalimia. So akamwambia sawa mpenzi wangu nakuja. Dada wetu akaanza kujiambia si ndio hapa sasa, hiyo issue ambayo nilimpea jana, hiyo mechi ni kama ilikuwa safi. So baada ya kukuja akashangaa kwamba au marafiki zake ambao alikuwa amesema wamekuja wako wapi, na hapo kwenye kiti kulikuwa midoli tatu ambazo alikuwa ameziweka. So jamaa wetu akamwambia kwamba marafiki zangu wanataka kukusalimia. So bidada wetu ndo akaanza kushindwa marafiki zake ni wanani, akaanza kuwatambulisha kwamba Ni Glory, huyu ni Tina na huyu ni Stephen. Na hapo hapo bidada wetu akashangaa, sasa hawa ndo marafiki zako ndo wamefanya uniite? Jamaa wetu Ray akamwambia kwamba ndio, na sitaki waongeleshe na madharau, nataka waongeleshe vizuri kwa sababu ni marafiki zangu. Hapo hapo akaanza kujifanya kama ako na aibu ya kumtambulisha Glory. Hapo hapo akamwambia nataka usalimie marafiki zangu na waite kwenye majina zao. Sasa akaanza Glory, Tina, Stephen, ai. Papo jamaa wetu akamwambia asante sana na kuja ukae na nakupenda sana kwa sababu umesalimia marafiki zangu na kuja tuanze kuochi movie. Na walikuwa wanaochi movie za katuni na akiwa na mkaba bidada wetu, lakini yeye ajali na aoni kama ni issue kwa sababu ni mtu ambaye akili zake ni kama si akili zake haziko sawa. So alikuwa anaochi mdole akiwa anakula zake pipi, mara ghafla akamsimamisha bidada wetu aanze kudance. So bidada wetu ndo anashindwa, kwani huyu ni mtu gani ambaye nilimpea mzigo jana? So jamaa wetu walikuwa wanawatch movie bado akiwa anamuniga. So upande wa pili kwa jamaa wetu Prince alikuwa anakunywa zake pombe na issue ambayo inafanya kunywe pombe ni kwamba kuna rafiki yake ambaye alianza kutoka kimapenzi na mtu ambaye alikuwa mpenzi wake. So hapa bidada wetu akakuja na kuanza kumuuliza kwamba shida ni gani, mbona unakunywa pombe? So bidada wetu akaanza kunywa pia yeye pombe na kumwambia kama hii pombe ndio inafanya ulie ama ukasirike, wacha pia mimi nikusaidie kukunywa, na sitaki kunywa pombe kwa sababu wewe ni mtu ambaye nakupenda na nakuheshimu sana na siwezi taka kukuona ukiwa kwenye hiyo hali. Huku upande wa pili bidada wetu yeye bado alikuwa anakabwa na kuambiwa kwamba yeye ni mpenzi wake na hataki atoke hapo. So hapo hapo chifu akakuja na kumuuliza Ray ni kitu gani ambacho kinaendelea. Akamwambia dada wetu Obey alikuwa amekuja kusalimia marafiki zangu na tumekaa na yeye hapa tunaendelea kuenjoy kwa sababu marafiki zangu wamempenda na wamesema wanataka wakae na yeye hapa. Hapo hapo chifu akamwambia dada wetu Obey kwamba enda chumbani kwako, na Ray pia akaficha marafiki zake na akamuinua babake juu. Ray ni mtu ambaye akili zake haziko sawa. So baadaye chifu akaita watu wakuje kumshika Ray na wamweke ndani, na baadaye akaita daktari na kumuuliza kwamba kwa nini kijana wake tabia zake zimeharibika tena na akili zake zimeharibika. So chifu, daktari akamuuliza chifu hakuna kitu ambacho amekifanya, hajawahi fanya mapenzi tena tokea Amerika, lakini chifu akamwambia hajawahi kwa sababu hajawahi toka hapa ndani. Hapo hapo chifu akakumbuka kwamba kuna mdada wetu Obey ambaye ako hapa ndani na ni mdada ambaye alikuwa anajaribu kumuitisha mzigo lakini akakataa. So akakuja akagonga mlango akakataa kufungua. Baadaye wakafungua na kumuuliza bidada wetu kwa nini ulimpea mzigo? Akamwambia mimi nilikuwa nataka mtu ambaye ako na pesa zake ili tuweze kuishi naye kwa sababu maisha kijijini si rahisi venye watu wanafikiria. So chifu akamwambia kwamba kwa kuwa wewe ndiye ambaye ulimpea Ray mzigo, so itabidi wewe muoane na Ray kwa sababu Ray hakuna mtu ambaye anaweza muoa ama anaweza kubali kuoleka na yeye, na mimi nataka mjukuu hapa karibuni. So chifu akamwambia daktari, so itabidi huyu bidada ndo aolewe na Ray kwa sababu yeye ndo alimpea Ray mzigo, kwa sababu isingekuwa yeye Ray bado sahi akili zake zingekuwa timamu. So chifu akamwambia bidada wetu Obey kwamba wewe enda zako ukae ndani kwa sababu mume wako mtarajiwa ni Ray. Ray akaanza kufurahi na akamwambia babake kwamba anampenda kwa sababu amempea mtu ambaye anampenda. So bidada wetu ndo akaanza kulia na kusema kwamba hataki kuolewa na Ray kwa sababu ni mtu ambaye akili zake haziko sawa, lakini Ray akakuja akamubusu babake na wakaenda wakaanza kuishi na bidada wetu Obey. Huko upande wa pili bidada wetu alikuja kumwangalia mdozi wake na kumuuliza kwamba mchana alikuwa amemwacha kwenye hali mbaya na alikuwa amekuja kuangalia kama ako sawa na kama kuna kitu chochote ambacho anakihitaji. Hapo hapo jamaa wetu akamwambia kuja upande kwenye kitanda. Bidada wetu akaangalia nyuma na kujiuliza kwamba je, ni mimi ndo ambaye naongeleshwa ama kuna mtu mwingine? Basi akakuja kukaa akaambiwa kuja ukae hapa karibu yangu. So bidada wetu akashangaa kwa sababu ni kitu ambacho hakijawahi tokea, jamaa wetu hajawahi muongelesha vizuri ama kumwambia kuja kae karibu yake. So jamaa wetu akamuuliza kwani umevaa chupi ya kala gani? Akamwambia mimi leo hadi sijavaa kwa sababu nilisahau kuvaa. So akamwambia na hapa juu umevaa nini? Akamwambia bado. Bidada wetu akamwambia, alafu akamwambia nataka utoe hii kitu yako ya juu na uingie hapa ndani ili niweze kukupea kitu ambacho ulikuwa umekitamani kwa muda mrefu sana. So akamwambia bidada wetu apande ndani, lakini bidada wetu yeye alikuwa na furaha kwa sababu Prince ni mtu ambaye alikuwa anatamani kufanya na yeye hicho kitu kwa muda mrefu sana. So baada ya Prince kuamka akamwambia bidada wetu kwamba amka pia na Uende kuniandalia chai. So dada wetu ndo akaanza kumwambia kwamba mimi saa hii sitaki kuamka kwa sababu nimechoka, ama utoke nje ili niweze kuvaa nguo zangu. Lakini jamaa wetu akamwambia wacha kupretend kwa sababu mimi si mtu wa kwanza kufanya na wewe hichi kitu. Na kwa upande wa pili kwa chifu alikuwa mtu ambaye alikuwa amemwajiri dada wetu, mtu ambaye alikuwa amempea Obey kama mfanyakazi wa ndani. So akaanza kumwambia kwamba Obey ako hapa ndani na alimpea mtoto wake mzigo, so itabidi Obey aolewe na kijana wake kwa sababu kijana wake akili zake haziko sawa, na mtu ambaye amefanya akili zake zichizike ni bidada wetu Obey, so itabidi waoane. Hapo hapo dalali wake akashangaa na kumwambia kwamba je, naweza muona Obey? Lakini chifu akamwambia kwamba hawezi muona kwa sababu sasa haruhusiwi kutoka, amefungiwa ndani na Rei kwa sababu ni watu ambao wanafaa kuoana baada ya wiki moja. So dalali akashangaa na kumuuliza chifu sasa kutenda. Chifu akamwambia usijali, wewe jiandae, baada ya wiki moja nitakupea ualiko na utakuja kwenye harusi ya Rei na bidada wetu Obey. So dalali akamwambia je, siruhusiwi hata kumuona? Akamwambia hapana, wewe jiandae kukuja harusi baada ya wiki moja. So kwa upande wa pili Prince alikuwa amerudi kazini na akapata jiko ni kama linataka kuungua. Akamuuliza Oboro, kwani unafanya nini hadi unataka kuniunguzia nyumba? So Oboro akamwambia kwamba kuna kitu ambacho nilikuwa najaribu kufikiria. Akamwambia so kama kuna kitu ambacho ulikuwa unajaribu kufikiria, chukua vitu zako zote na utoke hapa ndani. So bidada wetu akamwambia kwamba mimi naweza kupea mzigo wangu, alafu wewe ndio malipo unanipa. Jamaa wetu akamwambia mimi nilikuwa sikuhitaji na nilikuwa sikupendi, lakini wewe ndiye ambaye ulikuwa unajileta kwangu na kujaribu kunilazimisha ili tuweze kufanya kitu ambacho tulikifanya. So sioni kama kuna kosa ama kuna mahali ambapo nilikosea, na nataka uende uchukue kila kilicho chako na utoke hapa ndani. So dada wetu akaanza kulia na kujiuliza kwa nini alijaribia kwa mtu ambaye hamtaki. So kwa upande wa pili akakuja kumwambia dalali kwamba yeye anataka kurudi zake kijijini kwa sababu maisha huku mjini imekuwa magumu sana na anataka wachore mpango ili waweze kumsaidia rafiki yake. So dalali akamwambia kwamba kuna mpango ambao wanaweza usuka na Mungu akisaidia inaweza ingiana. So kwa upande wa pili Prince alikuwa amerudi zake kutoka kwenye mishi zake na akampata dada wetu hayuko. So baadaye ndo akakumbuka hiyo siku ambayo walilalanga na dada wetu alipatanga kwenye kitanda damu, ndo akajua kwamba yeye ndo alikuwa mtu wa kwanza kulala na dada wetu. Hata hiyo kujipendekeza kwake si eti alikuwa amewahi fanya mapenzi na mtu yoyote. So kwa upande wa pili dada wetu ndo alikuja kusuka mpango sasa, akakuja akajifanya ni kama kuna mawe ambayo imemwingia kwenye mguu ili dada jamaa wetu wa huyu mlinzi aweze kumwangalia na aweze kutamanika na ili waweze kumtorosha dada wetu Obey. So akafanikiwa kumtorosha na wakafanikiwa kutoroka. Yeye alikuwa anajaribu kuwafuata lakini hakuweza kuwapata. So na baadaye hapo Prince pia akamtafuta Oboro na kumwambia kwamba amsamehe kwa kila kitu ambacho alikuwa amemkosea na wanataka waanze mahusiano yao rasmi, na si kama mfanyakazi lakini kama mtu ambaye anatoka kimahusiano na Prince. So hapa ndo walikuwa wanaongea na ndio itakuwa mwisho ya hii movie.